Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 8 aya 16 hadi ya 18. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hakuna mtu ambaye akisha kuwasha taa huifunika kwa chombo au kuiweka uvunguni, bali huiweka juu ya kiango. Kuwasha taa ni kwamba maisha ya Ukristo au Kristo mwenyewe ni mwanga wa dunia. Maisha ya Ukristo kwa asili yanaleta mwanga kwenye giza. Ukristo lazima uonekane. Mkristo yeyote ile unapoamua kuingia Ukristo, maanake umewasha taa ndani yako. Lazima uonekane na utaonekana katika uso wa dunia. Hapa kuna watu ambao wana tabia ya kujificha, kutoonyesha Ukristo wao, kutoonyesha utambulisho wao. Wanaficha Ukristo wao chini ya kiango, hawataki kuweza kuonekana. Utawaona wakati wa kula chakula. Hata siku moja hawezi kuonyesha Ukristo wake katika swala zima la ibada, hawezi kuonyesha Ukristo wake katika swala zima la staa ya uvaaji wake na maeneo mengine, wanaficha. Yesu anasema umeamua kuwasha taa, unapaswa kuonekana, usijifiche. Sasa kwenye hili kundi ambalo wanaojificha, Yesu anasema kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Anaonya juu ya usiri wa baadhi ya wale ambao wameshaanza maisha ya Ukristo, kuishi maisha ya usiri, kujificha kujificha katika maeneo mbalimbali. Usiri katika Ukristo wako haiwezekani. Utajikuta tu siku moja umetamka kitu, umefanya kitu na umeonekana. Tunatamani sana kujificha, kuficha maovu yetu kwa wenzetu, wasione jinsi nilivyo, wasione jinsi tulivyo. Ujue kuwa lazima siku moja hivyo wanavyovificha vitatoka nje na kuonekana. Ukiwa ni mtu mwenye siri, mwenye usiri katika Ukristo wako, utajiona kwamba huna furaha. Twaficha mambo yetu mbele za Mungu, lakini Mungu anatuona. Na Yesu anazungumza mwishoni, anasema tujiangalie basi tunavyoyasikia na yale tunayoyatenda, kwa maana mtu aliyenacho ataongezewa, na yule ambaye hana vitu atanyang'anywa hata kile kidogo ambacho ako nacho. Siku ya leo kitunze kile ulichokuwa nacho. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.